Karibuni tena wandugu wasikilizaji na watazamaji wa Radio Television Ngyoku. Tunashukuru zaidi kwa kuona Mwenyezi Mungu ametupa muda wa sisi kuwa mbele zenu, kwa wale ambao wanatufata nyumbani kwenye televisheni zao Kinshasa na wale ambao wako wanatufata kwenye mitandao mbalimbali, tunashukuru na kuwasalimu. Shukrani kwetu ni kwamba Mwenyezi Mungu anatupa uhai ili tupate kuwajulisha yanayopitika katika mashariki mwa Kongo. Na leo tutaenda katika hali ya uchambuzi wa siasa. Wandugu, karibuni kabisa na shukrani kwa wote ambao walituandikia na wale ambao walituita wakitupa mashauri na vile vile kutupongeza na wale ambao wanaendelea kutusapoti siku kwa siku. Kwa hiyo tungependelea vipindi vyetu kuwa na like na ujiabone kwa wale bado kujiabone, na zaidi tumia mwingine link yetu ili apate kuingia katika habari za kinaganaga za ukweli. Biosa Amasa Mbochwa Mshimwanue, niko mbele zenu nikifanya uchambuzi wa siasa, maana yanayopitika mashariki mwa Kongo ni sehemu ambapo mimi mwenyewe binafsi ninapatikana kwenye mashariki mwa Kongo, yaani yanayopitika ni ya kinaganaga. Kwa hiyo karibu tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Radio Television Ngyoku. Ulizo ambalo tunaanza nalo la kwanza ni wanani wanaochokoza vita vya mashariki mwa Kongo? Wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, upande mmoja watu wako nje mwa Kongo, yani nje ya serikali, ni kama vile Rwanda, Uganda, tunakamata hapa Kenya, tunakamata wazungu wale ni wenyewe wanachokoza hivyo vita sababu ya kupora mali ya Kongo na kuchukua sehemu ya udongo. Maana kuna vitu viwili ambavyo wanavizia. Cha kwanza ni hawa Watusi wapate eneo ya udongo ya kukaa, ile wanaita kukata Kongo, balkanization, na ya pili ni kupora mali, sababu wakati wa vita wanachimba dhahabu, wanafanya vitu vingi sana, kolta zinaenda na mambao wanakata, hata nyama wanasafirisha. Mambo kama haya yako yanapitika usiku na mchana. Kwa upande wa wazungu nao vile vile ni biashara, wanatuma silaha, wanatuma masasi, wanatuma mavazi, wanatuma madawa, wanatuma vyakula na vitu mbalimbali. Yani hapo pana business kubwa sana ambao iko inapitika katika mashariki mwa Kongo. Kwa hiyo wale ambao wanafanya hivyo business hawatapenda vita vikome viishe, watapendelea wao wanachuuza siku kwa siku. Na upande wa siasa ya Kongo, yani kwenye government au government ya Rais Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine, wandugu, tunapotazama uchunguzi zaidi, kuna watu wanaochochea vita, wanachochea, wanaleta tena hasira. Ni kama vile wakati unatia mafuta ya taa petrol, ukiitia kwenye moto inalipuka, inaongeza tena ile nguvu za moto. Ni hiyo ambayo yanapitika katika government ya Kongo. Kwa nini tunaenda kwamba Corneille Nangaa yeye alikuwa akitumika kabla awe mwongozi wa CENI, alikuwa na makazi na hapo aliuza au alinunua nyumba zake, akauza maparcel, akajenga, na vile vile alipoingia kwa CENI alipata pesa mingi, akauza hoteli na parcel zikawa kenda katika mji mkuu wa Kinshasa, akawa na parcel kenda. Sasa sikia uchambuzi wetu sasa. Serikali ya Kongo pahali wachukue vitu vya Corneille Nangaa na kuviweka kwanza hapo hata miaka 2-3, tuone kwenye vita vitakuwa. Serikali ya Kongo inachochea vita, inaleta hasira kwa kuchukua zile nyumba parcele zote 9 za Corneille Nangaa na hoteli yake waujishe, alafu wataujisha tariki 30 ya mwezi huu wa kwanza, Januari 2025, wataweka vitu vyote vya Corneille Nangaa kwa bei. Sasa fikiria parcel 9 katika mji mkuu wa Kinshasa na hoteli mzuri sana Corneille Nangaa. Alafu wakati anaposikia government ya Kongo inachukua vitu vyake na kuviuzisha, Hapo ni hasira, na atajitahidi sasa na yeye mpaka apindue, hatasikia tena hali au watu wajadiliane, atafanya juhudi ya kuharibu, kuua, kubomoa government ya Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine. Kwa hiyo ukosefu wa Rais Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine ni kwamba wale washauri wake wanaokaa karibu wangemweleza ya kwamba usiujishe kwanza vitu vya Corneille Nangaa, vibakie chini ya ulinzi wa serikali. Sababu gani? Angeweka hata ofisi za serikali, angeweka hata mayatima, ile hotel angeweka hata maofisi zingine, na zinabaki tu kwanza hivyo, waangalie mahali ambapo vita vitakomea, lakini wao wataujisha. Waziri anayetazama maneno ya sheria ya Kongo ye Constant Mutamba tayari amekwisha ongea na watu wanaanza gombania nani atachukua hizo parcel na si wengine watanunua, ni hawa watu tu, jamaa ya rais, wa waziri, ni hawa ambao watachukua, na Walibane Baindien watachukua vitu vya Corneille Nangaa. Sasa hapo ni mlipuko wa moto. Wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, tukijiuliza sasa, hawa washauri wa Rais Felix Tshisekedi wanampa shauri gani? Hata kama hawa ni watu wa sheria, hata kama ni yeye waziri wafanya shauri, hiyo tendo ya kuchukua vitu vya Corneille Nangaa na kuviuzisha kwamba hizo pesa zipelekwe mahali ambapo watu wanakimbia, wala ambao walikimbia vita upande wa mashariki mwa Kongo. Mnafikiria kabisa hiyo itakuwa ni dawa katika nchi yetu ya Kongo au ni kuongeza vita? Upande mwingine tunaenda kwa viongozi wa jeshi ambao Rais Felix Tshisekedi Tshilombo aliweka katika mji mkuu wa Sud-Kivu, yani Kivu ya Kusini, akaweka wandugu ambao walishimikwa. Kuna ndugu mmoja ambaye ni mzaliwa wa Bibokoboko pale mtarafa la Fizi, ni Mtusi, akamweka pale, anakamata Masunzu anampeleka kwa kuongoza vita katika jimbo karibu tatu nne. Alafu tukifikiria tangia wanabadilisha viongozi wa Sud-Kivu na kuweka ndugu Mtusi pale na kuona kwamba Masunzu anakuwa huko, tunaona upande mmoja vita vinakuwa kama vile vinasimama, kama vile Lubero wa ndugu zetu Wanande, alafu walijitahidi, wanatafuta madawa, wanatafuta vyakula na vitu kadhalika kwa kwenda kusaidia wakina jeshi na wazalendo, kusema msikubali hawa maadui wapate kupenya katika jiji kuu la Butembo, sababu Butembo ni mji mkuu, jiji kabisa kubwa, na hapo wafanyabiashara mali ni sana. Alafu Wanande hawatakubali hawa Wanyarwanda waje kuingia katika jiji la Butembo. Sasa wafanyabiashara wako wanahimiza kabisa na kuzuia kibambazi. Adui alipoona ya kwamba upande wa Lubero kibambazi kiko, sasa amebadili, anafanya nini? Amefungua njia tatu. Sikiliza ndugu msikilizaji wa Radio Television Ngyoku. Upande moja anapenda atikise upande wa Goma, yani Sake. Anagonga Sake, anagonga Sake, anagonga Sake, sababu majeshi ambao wako upande wa Lubero wengine wateremkia, sababu Goma isichukuliwe. Na wakati watakuwa wanachokoza uwezo wa majeshi, yani wanaongeza majeshi wakizuia kibambazi cha Goma, italeta upungufu upande wa Lubero, tena wataanzia Lubero. Upande mwingine ni upande wa Masisi, yani jeshi letu pamoja na wazalendo wanasema mpaka wachukue Masisi Centre. Alafu hapo kabisa ni kombora zinashuka usiku na mchana, na raia ambao walikuwa kando kando ya Masisi Centre, hata wenyewe walikuwa Masisi Centre pale kwa hospital tayari walianza kimbia, na wanaona upande wa Goma ni mbali, wameteremkia upande wa Sud Kivu, yani Kivu ya Kusini. Sikia uchambuzi ndugu msikilizaji. Walipofika Minova, Ndani ya wale waliokimbia adui alikuwa yani anafanya hivi. Hata pale Goma wamekwisha shika wamoja ambao walikuwa miongoni mwa wakimbizi, kumbe wao wanachukua mizigo kama wakimbizi na hapo ile wanaita katika lugha ya Kimombo wanajiinfiltrate, yani wamejiingiza. Na walipofika Minova hewa ikawa hivyo. Alafu habari za Minova tumesimamia kidogo, yani tutawajulisha sababu tayari tumerusha huko mtu tayari kabisa ambaye atatuletea picha na habari kinaganaga. Ni kusema Minova hapo imetikisika kabisa kabisa, ndugu msikilizaji wa Radio Television Ngyoku, ni Mwenyezi Mungu tu, na tayari Sud Kivu adui ameingia. Ndugu zangu mnaotufuata kwa makini, Sud Kivu ni sehemu ambapo vita vya M23 havitakuwa vikali, vitakuwa vyepesi sana kupita Nord Kivu. Unaweza jiuliza kwa nini ndugu Hamisi, mtangazaji, mchambuzi wa habari, kwa nini umesema hiyo? Naweza kukueleza kwamba ndio Sud Kivu vita vya M23 vitakuwa tu ni sehemu moja tu, tarafa la Fizi, hiyo tu, na kidogo upande wa Uvira. Uvira yani itakuwa kidogo, lakini vita vitakuja kusimama kabisa tarafani Fizi, na vinaweza chukua muda mfupi au muda mrefu ikiwa government ya Congo itaweza kusapoti hawa wazalendo. Sikia, wandugu zetu wa Mushi wao hawako wazalendo. Hakuna kikundi cha Bamushi ambao wanashika silaha wakisema adui hataingia. Hapana, wao ni wafanya siasa, wanakaa Kinshasa, wanakuwa na vyama vya siasa, ni wachuuzi. Hiyo hiyo ndio gharama yao. Karama natafuta sema hiyo, kazi yao ni hiyo. Sasa Wafuliro Wabembe na wao wanashika silaha na nusu ya Warega wanashika silaha kusema nchi haitaenda. Sasa wafanya siasa wa Mushi wao wanajikuta kwamba nchi yao Bukavu, yani mji mkuu wa Sud Kivu, Kivu ya Kusini, hakuna wakati watakimbia katika mji mkuu ule wa Bukavu. Yani Bukavu itabakia vile vile jinsi wameacha Goma. Sasa adui atapiga kwa mwanzo na atakimbilia kamate hiyo airport ya Kavumu. Ikishindikana anaiacha hivyo, lakini alishafunga upande wa Minova. Watazunguruka alafu wanaanza piga, na nusu ya Watusi ambao wako Nyangezi watachukua nao vile vile hewa ya vita. Yani upande wa Nyangezi kuna Wanyamulenge wengi sana, hao wandugu Watusi ambao wanajiita Wanyamulenge watawasha moto upande wa Nyangezi kuelekea milimani kwa Wafuliro. Alafu upande wa chini Bwegera, miji mingine mingine watawasha moto, sababu jeshi la Burundi hawapewe ruhusa ya kupigana na hawa Wangominyo. Walipewa ruhusa ya kupiga hawa Warede Tabara ambao wanatoka Burundi wakakimbilia huko na wako wanahitaji kuharibu usalama wa Burundi. Sasa Red Tabara amechangana na hawa Nguminyo, yani wako wanapigana upande mwingine, lakini wanakuwa na ile wanasema katika lugha ya Kimombo reserve, yani wanakuwa wanajizuiza kidogo. Sikia ndugu msikilizaji wa Radio Television Ngyoku, yani upande wa Bukavu Mushi atapitisha Mnyarwanda bila shida, bila shida yoyote. Bukavu hakutakuwa vita, yaani vita vitahama vikitoka upande wa Kavumu kidogo vinazunguruka upande wa Walungu vinaenda Mwenga kidogo, alafu vitakuja kusimamia zaidi. Vita vikali vitaanza ni Nyangezi kwenda sasa upande wa Wafuliru, na hawa ambao wako upande wa Minembwe wanawasha moto, alafu ni kuteremkia Baraka, Fizi, wakienda upande wa jimbo la Tanganyika. Sasa udhaifu ni nini kwa watoto wetu?
Udhaifu kwa watoto wetu ni kwamba wazalendo wa Sud-Kivu mpaka kwa sasa wako vikundi vingi sana na wajemadari ni wengi wengi. Iwe kwa Wafuliru wajemadari ni wengi sana. Hata mtu anakuwa na kundi ya watu 5 anakuwa jemadari. Iwe kwa Wabembe ni sana, hata kama mtu ana watu 100 anakuwa jemadari. Sasa ni jemadari gani atataka jemadari mwingine amuongoze? Ya, kila mtu atataka kusema ni mimi jemadari niongoze. Hiyo itakuwa tatizo la kwanza katika vita vya mashariki mwa Kongo hivi ambavyo vitaletwa na M23 wakina Androide, wakina Nguminyo na wengine na Waredi Tabara. Yani udhaifu wa kwanza kwa wazalendo. Udhaifu wa pili ni RAD. Yani leo wazalendo wako wanasubiri RAD iseme, na kwa uongozi wa RAD kunakuwa kasheshe, kunakuwa giza kidogo, na RAD haitaleta kabisa vifaa ili hao wazalendo wapigane. Yani wazalendo watakuwa chini ya ulinzi wa majeshi, na kwa upande wa majeshi kunakuwa wasaliti wengi. Yani hapo tunashakia vita vya mashariki wa Kongo. Mnaona jinsi Goma iko, hata wa gavana wa Nord Kivu ameshindwa kabisa, angalau lakini ameshindwa. Tukikamata sasa gavana wetu wa Sud Kivu, ingali ni mshtuko, yeye ni raia pamoja na gavana makamo Jean-Jacques Elakano, wote ni wa Jean-Jacques. Tutaangalia yale ambao watakusudia kuyafanya, lakini katika uongozi wa jimbo la Sud-Kivu tayari panakuwa kasheshe upande wa uongozi wa kina wa majeshi. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Radio Television Ngyoku, Sud-Kivu iko muhatari, na hatari ya hivyo vita vya Sud-Kivu itasababisha watu kwenda kambini kukimbia. Adui atakuwa akifanya akifika eneo anasema msikimbie, wazalendo wale wa Mai Mai muingie katika jeshi, wala ambao watakuwa wadhaifu wataingia, wala ambao hawatakuwa wadhaifu watakimbia, alafu kasheshe itaingia katika nchi yetu. Wacha tumalizie kipindi chetu kusema ya kwamba serikali ya rais wetu Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine, mheshimiwa, mikataba waliopatana pamoja na maadui alipojiingiza huko East Africa Community, kweli inaingiza Kongo katika giza. Hiyo ni kweli, ni kweli tena zaidi. Alipoingia East Africa Community, basi akakuwa kama anaujisha Kongo, na kupitia katiba, angalau katiba inasema wanaweza acha udongo fulani kuhusu wajirani, lakini Joseph Kabila alifanya hiyo katiba, lakini yeye hakuingia kwenye East Africa Community. Alijua hii itakuwa ni mitego, lakini Felix Tshisekedi alipoingia akawa haraka sana, alafu madaraka ikampeleka uharaka, alafu hapo sasa kasheshe imeingia. Unajua ajali nyingi ambazo zinakuwa njiani popote ulimwenguni ni wakati mtu anakamata speed, anakamata vitesi vingi, hapo basi utafanya ajali. Ni hiyo ajali Rais Felix Tshisekedi Tshilombo alifanya ya kuingia kwenye East Africa Community, imeingiza kasheshe katika nchi yetu ya demokrasia ya Kongo. Kwa hiyo tunawaeleza kwamba vita tuzidi kupambana na kuhimiza watoto wetu wazalendo na jeshi letu la Kongo. Angalau jeshi la Kongo inakuwa ni paswari, ni kayungio kabisa. Adui anajipenya wakati wote kwa jeshi, sababu kwenye jeshi ni wengi sana Watusi wako ndani na ni wao wanaongoza ile wanaita renseignement, yani habari, wao wanaongoza maoperasio mavita. Yani kwa jeshi hatuna tumaini zaidi tena isipokuwa ni wazalendo ambao tunaweza kutumainia. Mwenyezi Mungu azidi kubariki na kuleta amani katika nchi yetu. Mungu atusaidie.